So in this season,
Kwa hiyo katika majira haya
it is the fulfillment and demonstration of love, of the love of God.
ni ukamilisho na udhihirisho wa upendo wa Mungu.
God loved you so much
Mungu alikupenda wewe sana
that he decided to give himself.
mpaka akaamua kujitoa yeye mwenyewe kwa ajili yako.
Now this is where the mystery is.
Hapo ndipo siri ilipo.
Understand me very well.
Nielewe vizuri.
Why didn't he give an angel to come and die for you?
Kwa nini akumtoa malaika aje kufa kwa ajili yako?
Let me teach you now, amen.
Ngoja nikufundishe.
This is where the secret is.
Hapa ndipo siri ilipo.
Let's go to Genesis chapter 1. I teach you now the secret. Genesis chapter 1,
Kitabu cha Mwanzo ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza,
verse 26.
Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema,
This is what the Spirit of God was revealing to me.
hii ndiyo Roho wa Bwana alikuwa anafunua kwa ajili yangu.
Most of you don't understand.
Baadhi yenu hamuelewi.
Why didn't God send an angel?
Kwa nini Mungu hakumtuma malaika?
Or why didn't God send, just say, sins go away?
Kwa nini Mungu hakusema kwamba dhambi potea?
Why did he decide to come by himself, God?
Kwa nini aliamua kuja yeye mwenyewe Mungu?
This is where the secret is now.
Hapo ndipo siri ilipo.
I believe most of you did not know about this.
Ninaamini baadhi yenu hamkuelewa kabisa kuhusiana na hili.
Wengi mnaambiwa tu ilimpasa aje yeye, ilimpasa aje yeye. Ni muhimu kumuuliza huyo mtumishi wako alikuwa anakuambia ilimpasa aje yeye ajitoe. Why ilimpasa aje yeye? Kwa nini? Kwa nini yeye na sio mtu mwingine? Why, why, why? Why? Let me teach you, amen.
Ngoja nikufundishe.
Read for me, read for me.
Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
God said, let us make man in our image after our likeness.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
The question is, when God was saying, let us make man
Swali liko hapa. Mungu aliposema na tumfanye mtu
in our image after our likeness,
kwa mfano wetu na kwa sura zetu,
what kind of a man, what kind of a man is carrying the likeness and the image of God?
ni aina gani ya mtu ambaye amebeba ule mfanano wa Mungu?
It is very important for us to discover this thing.
Ni muhimu sana kwa sisi kutambua hichi kitu.
Are you together with me?
Uko pamoja na mimi?
Remember, God decided to make another God.
Kumbuka Mungu akaamua kumfanya Mungu mwingine.
That's why I said, let us make man
Ndio maana anasema na tumfanye mtu
in our image after our likeness.
kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Meaning this person who is creating
Inamaanisha huyu mtu anayetengenezwa
is creating a photocopy of himself.
anatengeneza mfanano na Mungu.
Another person that resembles himself.
Mtu mwingine ambaye ana mfanano wa Mungu.
So God is making another God.
Kwa hiyo Mungu anamtengeneza Mungu mwingine.
But this God that is making
Lakini huyu Mungu anayemtengeneza
is going to rule another territory called earth.
anaenda kutawala territory nyingine inayoitwa dunia.
Are you together with me there?
Uko pamoja na mimi?
Understand me very well here.
Nielewe vizuri,
Because this is where the mystery is.
kwa sababu hapo ndipo siri ilipo.
So when God said, let us make man after our image in our likeness,
Kwa hiyo Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu,
this God that he created
huyu Mungu aliyemuumba
sinned.
akatenda dhambi.
So there was a God that created another God
Kwa hiyo kulikuwa na Mungu ambaye alimtengeneza Mungu mwingine ambaye ni Adam na Eva.
who was Adam and Eve. And these gods who were Adam and Eve
Na hii miungu ambayo ilikuwa ni Adam na Eva
sinned against God.
wakatenda dhambi kinyume na Mungu.
There is no angel who is created after the likeness and the image of God.
Hakuna malaika ambaye alitengenezwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu.
Not even an animal or a plant.
Sio hata mimea au wanyama.
Remember, God he said, let us make man. Man. This is a man that is creating here.
Kumbuka Mungu alisema na tumfanye mtu. Huyu ni mtu ambaye anatengenezwa hapa.
And you are that person now.
Na ulikuwa huyo mtu.
But now that person, he sinned against the God that he created him.
Lakini huyo mtu alitenda dhambi kinyume na yule Mungu aliyemuumba.
Are you together with me?
Uko pamoja na mimi?
Capture the revelation here.
Kamata mafunuo.
Why was it him to come?
Kwa nini yeye ilitakiwa aje?
Because the man that sinned
Kwa sababu yule mwanadamu aliyetenda dhambi
did not carry the image and the likeness of an angel.
akubeba sura na mfano wa malaika.
He carried the image and the likeness of God.
Alibeba image na sura ya Mungu.
So it was God for him to come and die for this another God.
Kwa hiyo ilikuwa ni Mungu kwa yeye kuja kufa kwa ajili ya huyu Mungu mwingine.
Are you together with me?
Uko pamoja na mimi?
Nothing could have worked.
Hakuna chochote kingefanya kazi.
Remember, in the Old Testament,
Kumbuka katika Agano la Kale
they were killing animals
walikuwa wanachinja wanyama
to sacrifice for their sins.
kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao,
And their sins were not, it was nothing.
na hakuna chochote kilichotokea.
So God understood and knew that, you see, in the beginning,
Kwa hiyo Mungu akaelewa kwamba hapo mwanzo
I created man after my image in my likeness.
nilimtengeneza mtu kwa mfano wangu na kwa sura yangu.
So when he announced, who shall I send for these people?
Kwa hiyo alipotangaza ni mtume nani kwa ajili ya hao watu,
There was no angel who came.
hakuna malaika aliyetoka.
Why? Because angels looked at men.
Kwa nini? Kwa sababu malaika aliwatazama wanadamu,
And when angels looked at men,
na malaika alipowatazama wanadamu
they saw, we don't carry the image and the likeness of these people.
wakasema hatujabeba mfano na sura za hao watu, tuna mabawa.
We have wings. They don't have wings maybe.
Hawana mabawa labda.
Are you together with me?
Uko pamoja na mimi?
So now God decided to look
Kwa hiyo Mungu akaamua kutazama,
and say, it is only me.
akasema ni mimi tu peke yangu, hawa watu
These people carry my origin and my nature.
wamebeba asili yangu.
So it is the person with their nature
Kwa hiyo ni mtu kwa asili yake
that I am supposed to go now.
ambayo ndio nitakiwa niende sasa.
So God made a decision
Kwa hiyo Mungu alifanya maamuzi
that it is himself that he will give himself to the people.
kwamba yeye mwenyewe atajitoa kwa ajili ya watu.
Why?
Kwa nini?
Because men carried the image and the likeness of this God.
Kwa sababu wanadamu wamebeba mfano na sura ya huyu Mungu.
Are you together with me?
Uko pamoja na mimi?
That's why, you see, when you say you are so much loved,
Ndio maana unaposema kwamba umependwa sana zaidi ya malaika, ni sawa kabisa.
more than angels, it is correct. It is very right.
Ni sawa kabisa.
Have you understood me?
Umenielewa?
You see, this is where the revelation is.
Hapo ndipo mafunuo yapo.
Jesus, who is God, why did you decide to come by yourself?
Yesu ambaye ndiye Mungu, kwa nini uliamua kuja wewe mwenyewe?
Why?
Kwa nini?
Because he created us.
Kwa sababu alituumba sisi.
There was another God on this world
Kulikuwa na Mungu mwingine katika dunia hii ambaye alitenda dhambi.
who sinned. It is only a God
Ilitakiwa Mungu mwenyewe
who can save another God.
ambaye anaweza kumwokoa Mungu mwingine. Tufundishe.
Are you understanding me?
Unanielewa?
These are secrets.
Hizi ni siri.